Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mkutano kama zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi kumsifia mdogo wake Hamisa kwamba Hamisa kiukweli sasa hivi amebadilika sana. Amekuwa ni mtu ambaye ni wa tofauti, licha ya kuwa haters wanamchukia, lakini Hamisa ameshakuwa ni mtu mzima, lakini baraka zinazidi kumiminika kwake kwa sababu ya matendo ambayo anaonyesha kwa jamii. Ni mtu ambaye amekuwa ni mtu anayetoa sana pesa kwa jamii yake ambayo inamzunguka. Akitoa milioni 15 kwa ajili ya kukarabati kantini ya kulia chakula watoto wa kansa pale Muhimbili. Ni kiasi cha pesa kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanamsifia kwamba Hamisa kiukweli toka amekuwa na huyu mpenzi siku hizi mambo yake yanakuwa vizuri sana. Yeye alikuja akaposti video ya Msobeto na hao watoto akisema kwamba jamani, hii ya leo haters watajitia hawajaona. Akasema kwamba ila Hamisa na wewe wabongo unawajua, ile 1 million uliotoa na shemeji na hisi kama ulifanya kusudi ili tu uweze kutrend, maana ulijua fika haters wako lazima watoe povu wiki nzima. Ila ongela sana kwa hiki ambacho umekifanya leo. Wasema wewe nawe kila kitu unataka kulazimisha ugomvi, pumzika wewe kibibi cha Kiswahili. Wasema yani kawapiga sindano za PPF. Sisi si unajuaga ile sindano ya PPF inavyoumaga. Wasikwamba wakati wanakutoa au wakati wa kutoa au kusaidia kwa ajili ya Allah, hata mkono wako wa kushoto hautaki kujua wala kuhisi chochote. Lakini Hamisa anajitangaza mbele za watu kwamba ametoa kwa ajili ya watoto wenye uhitaji. Hongera Hamisa, kiukweli una moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Mungu azidi kukubariki, akuinue, akuongoze zaidi ya hapo. Wako wapi walosema katoa milioni 1 mtakufa mbwa nyie, wapumbafu. Hamisa Mungu ameshambariki, sio yule Hamisa wa miaka 3 nyuma. Wasema vizuri sana Hamisa wangu, Mungu akuzidishie pale ambapo umetoa. Wasema haya njoni. Okay, sasa kama kutoa ni moyo. Hongera sana Hamisa. Wengine anaweza kutoa milioni 10 kwa Mungu isipokelewe, maana inakuwa na majivuno mengi mno. Moyo wa kutoa haujionyeshagi. Wasema wabongo bana, mtu amekuja ghafla lazima ajue wanahitaji wa nini na nini ndio alete ile. Ila alopeleka ilikuwa ni kiosha uso. Kwa hiyo nyie mkakurupuka mkajua ndo pesa ambayo Hamisa yupo nayo. Mungu awasaidie uzima hawa watoto na pia atulindie wengine pia. Jamani, watoto hawa wanapambana kweli kweli. Hamisa anapambana sana kuanzia kwa Rick Ross mpaka sasa anarudisha kwa jamii. Mama amuoni ampe viti maalum hapo mjengoni. Ana maono sana huyu dada. Mungu amsaidie, Mungu ampambanie aweze kufika mbali zaidi. Wasema hongera sana Hamisa, ulipotoa Mungu atakulipia kipenzi. Wasema hivi huwa anajichekeshaga nini sasa kwa mfano? Wasema caption ya Mange ni fupi ila sijaipenda. Milioni 15 mbona hela ya mboga tu kwa wewe, kwa wenye pesa zao. Sema wewe Hamisa ndo mnaona ni pesa nyingi sana, lakini hii pesa ni ya kawaida mno. Wasema mama and mama. Wasikwamba jamani, ajengewe sanamu lake. Bado mimi nampenda sana Hamisa, maana anaupiga mwingi kama mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hapo sasa Hamisa anaonyesha ukomavu wa akili, lakini pia upambanaji. Yuko vizuri sana, Mungu amsaidie kila kukicha. Unasema kwamba Juma anajifanyaga hajasikia chochote wala hajaona, lakini akizingua sasa dada ndo anakuja kuanza kumshushua na kumwongea mabaya. Wasema wachawi mko wapi mnaopenda mnampenda Mkenya ila mtinzi mwenzenu hampendi. Oh my God, fake story hii. Wasema kwamba is it for haters or from the soul? Why do the haters matter so much? Charity za kukomesha watu zina count kweli? Mange, slow down your page, will soon be Mange Kimambi Hamisa Piara. Wasema nyie mjue Damange na Hamisa wanasapotiana sana kwenye mambo mengi. Ndio maana kila kitu ambacho wanakifanya Hamisa basi Mange Kimambi anakuja juu kukiongelea. Wasi kwamba Mungu ambariki kwa sadaka hii kwa watoto wadogo kama hawa ambao wanateseka sana. Zambi zote za Hamisa tumpe Mange Kimambi. Hamisa ni mbinguni moja kwa moja. Hii misaada kuna kitu nahisi kinakuja. Let it a popcorn and see. Hamisa muda si mrefu anaenda kupata teuzi. Kwa huyu mama tutaona mengi tu, anaenda kupewa teuzi muda si mrefu. Wasa kwamba jamani, si ajitokeze seremala moja atuambie kama ni kweli mabench 12 ni sawa na milioni 15. Wasa kwamba na hii posti sasa jamani, Aisee, wanajua kuongeza sifuri. Hata ufanye nini bado motoni tu. Kugeuza kinyume na maumbile ni dhambi kubwa mno kuliko dhambi yoyote ile. Kaa ukijua. Wasi kwamba asante ndugu zangu kwa kuweza kunisaidia kupata followers 10,000, haikuwa rahisi, okay. Wasi kwamba afadhali leo amevaa viatu size yake. Ile siku yupo na shemeji alivaa vya mama mkwe, sijui viatu vilikuwa ni vikubwa kwelikweli. Huyu ndo DC mtarajiwa. Huyu ni mkuu wa wilaya mtarajiwa. Tuko hapa, mtakuja kuniambia. Hamisa wetu tunakupenda sana. Dada wa taifa, ongera sana. Wasa kwamba jamani Hamisa kuna kitu ambacho anakitafuta, sasa ni uongozi. Du, wasema Mange kuna watu wanatoa more than that. Please mwache apate farazi yake. Sijui ila kesho utaambiwa imehesabiwa tayari. Please mwache apate more more more. Mange Kimambi jamani, tusiseme ya siri, wala tusitoe siri ambazo mtu anazifanya. Wasema kwamba mbegu uliopanda Mungu atakupa mme tena mme bora, hata kama sio Kevin basi atakuwa mwingine. Mungu akuongoze maradufu pale ulipojinyima na kuamua kutoa kwa watu ambao wanahitaji. Mungu akusaidie mwanadada Hamisa Mobetto. God bless you, na awe nawe kipindi hiki chote ambacho ni kigumu, akusaidie na akuinue. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, somo kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati na baadaye, na Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.